Andiko letu leo nitarudi pale pale nilipokuwa nimeanzia siku ile, Mathayo Mtakatifu ile sura ya 15, lakini nataka mtu asome mstari wa 6 na 7, then ataruka baada hapo kwa mstari wa 11. Then baada ya hapo pia andika maandiko haya. Uhakika wa maisha yetu ndani ya Kristo. Andiko hili la sema hakika leo hii utakuwa mmoja nami peponi ni Mathayo, Yohana ile sura ya 19. Hapo ndipo leo ambapo Yesu alimwambia yule mmoja wale majambazi wale wasababisha pamoja na yeye, akamwambia hakika leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Hebu inua mkono wako juu kwanza. Sema Yesu nakushukuru kwa ajili ya ibada leo.
Yesu nakushukuru kwa ajili ya ibada leo.
Asante kwa muda sahihi.
Asante kwa muda sahihi.
Najikabidhi mikononi mwako.
Najikabidhi mikononi mwako.
Rehema zako na msamaha wako juu ya maisha yangu ya kiroho na maisha yangu ya kimwili.
Rehema zako na msamaha wako juu ya maisha yangu ya kiroho na maisha yangu ya kimwili.
Mungu nakushukuru kwa nafasi hii.
Mungu nakushukuru kwa nafasi hii.
Tawala moyo wangu, tawala akili zangu, nifanye niwe nikuhofu kila wakati,
Tawala moyo wangu, tawala akili zangu. Nifanye niwe mwokovu kila wakati.
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Maana lako linasema msimwogope auaye mwili, mwogopeni yule auaye mwili pamoja na roho.
Maana neno lako linasema msimwogope auaye mwili, mwogopeni yule auaye mwili pamoja na roho.
Yesu, asante kwa nafasi hii.
Yesu, asante kwa nafasi hii.
Najifunza kutoka kwako, nisaidie kwa neema yako na kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo.
Najifunza kutoka kwako. Nisaidie kwa neema yako na kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Yohana 15 mstari wa 6 na wa 7.
Asante.
Anasema basi, anasema mtu asipokaa ndani yangu,
Sema tena, nisipokaa ndani ya Yesu.
nisipokaa ndani ya Yesu,
Rudia maneno haya, nisipokaa ndani ya Yesu.
nisipokaa ndani ya Yesu.
Alafu
Anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Sema nisipokaa ndani ya Yesu nitatupwa nje kama tawi na nitanyauka.
Nisipokaa ndani ya Yesu nitatupwa nje kama tawi na nitanyauka.
Endelea kusoma.
Watu huyakanyaga na kuyatupa motoni akateketea.
Watu huyakanyaga na kuyatupa motoni na huteketea.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Sikiliza anaposema sasa, ninyi mkikaa ndani yangu mimi Yesu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote na ninyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Mstari wa 11.
Kwa hiyo ili tuwe na uhakika wa mambo tunayohitaji mbele za Mungu ni kukaa ndani ya Yesu.
Oh yes. Yes, that.
Tunapokuwa nje ya Yesu hatuna uhakika wa kutendewa yale mema tunayohitaji.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ili tufanikiwe, ili tuishi maisha mazuri, ili tuwe na uhakika wa maisha tuyajayo ni kukaa ndani ya Yesu.
Oh yes.
Sema mimi kama leo mtu wa Mungu.
Amen, Daddy.
Endelea kusoma.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Okay, twende. Asante.
Watu huyakanyaga na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa.
Ndio.
Mstari wa 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu.
Hebu rudi mstari wa 5.
Mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu. Sema Yesu ni mzabibu na mimi ni matawi.
Na mimi ni matawi.
Endelea kusoma.
Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake,
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Nilikuwa nataka hilo eneo, maana ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote.
Lolote.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe bila Yesu hakuna jambo ambalo tunaliweza.
Yes, Daddy.
Nje ya Kristo hatuna nguvu yoyote.
Oh, yes, Daddy.
Nje ya Kristo hatuna mamlaka yoyote.
Bring it on.
Nje ya Kristo hatuna mamlaka yoyote ile.
Come on.
Lakini ndani ya Kristo tunakuwa na uwezo na nguvu ya Mungu aliye hai, ambaye tuna uwezo wa kufanya jambo lolote.
Bring it on.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ili tuishi maisha mazuri ni kukaa ndani ya watu wa Mungu. Sema basi, kukaa ndani ya nani?
Ndani ya Yesu. Ya Yesu Kristo.
Kukaa ndani ya nani? Haleluya. Kwa Yesu anatupatia uhakika tunapokuwa ndani yake.
Jesus.
Anasema kadhalika ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Lakini maana yake nini? Ninyi mkikaa pamoja na mimi mnaweza kila jambo.
Jesus.
Mnaweza lolote lile.
Oh yes.
Hakuna kitakachoweza kuwazuia.
Oh yes.
Mtakuwa na uhakika wa maisha yenu yajayo.
Oh yes.
Mtakuwa na uhakika wa maisha mlionayo kwa sasa.
Oh yes.
Lakini kumbuka, wewe bila Yesu hakuna unachokiweza. Leo ni siku ambayo inatumika.
Kama jina siku ya Pentekoste, Jumapili. Nilikwambia ukifuatilia kwa mujibu wa utaratibu siku ya saba au Sabato sio leo.
Yes.
Kwa nini tunaabudu leo? Ni kwa sababu ya ushindi wa kufufuka kwa Yesu Kristo.
Oh, yes, tatu.
Tuko sawa? Lakini Sabato kama Sabato ni jana.
Yes.
Kwa nini tunaabudu leo? Kwa sababu hatuwezi furahia maisha ya ushindi wa Yesu wakati Yesu yuko kaburini. Lazima tufurahie ushindi wakati hatuna habari kutoka kwa Magdalena kuwa Yesu wetu hayupo kaburini tena, kashafufuka na ameenda kuketi mkono wa Mungu Baba.
Yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Haleluya.
Amen, tatu.
Kwa hiyo tunaabudu leo kwa sababu ya nini?
Ya ushindi wa Kristo Yesu.
Tunaabudu kwa sababu gani? Hebu angalia mwenzako kwanza. Alafu angalia mbele. Mwambie sina uhakika unamsikia vizuri huyo dogo. Mwambie tena sina uhakika kama unamsikia vizuri huyo dogo. Unaweza kuwa unamsikiliza lakini umuelewi. Anasema hivi, ibada yetu ya Jumapili kwa mujibu wa taratibu, Sabato si leo.
Kwa mujibu wa taratibu, Sabato si leo.
Maandiko yanasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, si leo.
Maandiko yanaposema ikumbuke siku ya Sabato itakase, si leo.
Lakini kwa tunaabudu leo siku ya Jumapili? Tunaabudu kwa sababu ya ushindi wa Yesu Kristo. Hayupo kaburini, amefufuka, yu hai.
Bring it on. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen, tatu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili tuendelee kuwa na wakati zaidi na maisha yetu yajayo, twende saa ile 15, 19 mstari wa 7. Lazima kuelewa. Ukikaa nje ya Yesu hakuna unafanyaje? Hakuna unachokifanyaje? Akiwalai. Mvumilie hapo. Kama wewe tupinge ukianza kukaa basi mimi nitakupa hela zote duniani. Mama usinipe. Bwana asifiwe sana. Uhakika wa maisha yetu ni ndani ya Kristo. Tunapokuwa nje ya Yesu Kristo hakuna tunachokiweza. Naongea tena. Hakuna tunachokiweza. Nirudie tena, hakuna tunachokiweza nje ya Kristo. Kwa nini tunakuwa hatuna nguvu yoyote tunapokuwa nje ya Kristo? Tunapokuwa nje ya Kristo hatuna mamlaka yoyote. Na wala hakuna kututambulisha juu ya mapepo, juu ya wachawi, juu ya kila uharibifu wa dunia hii. Lakini tunapokuwa ndani ya Kristo, Kristo hututambulisha sisi kina nani. Unapokuwa ndani ya Kristo, Kristo atakutambulisha. Wakati listen, unafikiri kwamba mimi nikisogelea mtu mwenye pepo, unafikiri mtu anamtii SAMWELI PETER? Anamtii nani? Hatu haya tuelewane Watanzania wenzangu. Unafikiri kama anamtii nani? Not me, anamtii Yesu Kristo. Yesu anatambulisha kwamba huyu naye ni miongoni mwa mimi. Unapomwona huyu umemwona ni mpya. Ndivyo itakavyokuwa na Yesu Kristo.
Yes.
Haya magonjwa yatakufesi kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Bali unapokutazama tu wanatambulishwa. Huyu ni mwanangu mpendwa, nayependezwa naye. Huyu niliyemchagua, niliyekufa kifo cha aibu kwa ajili yake. Yesu atakutambulisha mbele ya kila uharibifu, mbele ya magonjwa ya kila aina. Yesu atakutambulisha somebody.
Bring it on.
Haleluya. Ngoja nitii sheria bila shuruti. Kwa hiyo ili tuwe na uhakika na tuwe na uwezo wa kufanya jambo lolote lile, ni kuwa na nani? Bwana asifiwe sana. Ni kuwa na nani?
Na Yesu
Na Yesu. Kumbe unapokuwa na Yesu una uhakika kufanya jambo lolote, lakini yasiyompendeza Mungu usiyafanye.
lolote.
Bwana asifiwe sana. Yasiyompendeza Mungu usifanyeje? Usiyafanye. Anasema ninyi bila mimi hamwezi lolote. Mwangalie mwenzako, kwa sababu Yusufu kumshika, alafu angalia mbele. Mwambie nina uhakika.
Nina uhakika.
Nina uhakika.
Nina uhakika.
Wewe si mtu wa kawaida.
Wewe si mtu wa kawaida.
Wewe si mwanadamu wa kawaida.
Wewe si mwanadamu wa kawaida.
Mwambie kwa nini, usema kwa nini nimekwambia hivi?
Kwa nini nimekwambia hivi?
Kwa sababu Yesu Kristo alikupa nafasi ya kipekee sana.
Kwa sababu Yesu Kristo alikupa nafasi ya kipekee sana.
Wewe ni mtu wa thamani sana katika uso wa dunia hii na katika ufalme wa Mungu aliye hai.
Wewe ni mtu wa thamani sana katika uso wa dunia hii na katika ufalme wa Mungu aliye hai.
Nataka nikwambie, Dunia hii bila Yesu haina uzito wowote, lakini inapokuwa na Yesu inakuwa na uzito.
Oh Oh yes. Oh yes, Daddy. Ah.
Mwambie hata wewe kilo zako zinaongezeka unapokuwa na Kristo.
Bring it on. Oh yes. Ah.
Kilo zako zinaongezeka unapokuwa na Kristo.
Oh yes. Amen.
Unakuwa na nguvu na uwezo wa Mungu aliye hai. Kama ulikuwa na kilo 2, unapokuwa na Kristo unakuwa na tani 1.
Ah.
Unapokuwa na Kristo unaongeza kilo zaidi. Somebody, somebody, somebody.
We hear you, Daddy. Bring it on.
Huyu ni mwanaume wa wanaume aliyefufuka, yu hai leo.
Aha. Yeah.
Akina Petro wakaambiwa hivi, nendeni Galilaya, nendeni makanisani, huko makanisani atahubiriwa na ishara zake zitaonekanika, matendo makuu yatadhihirika, vipofu wataona, viziwi watasikia, bubu watasema, wenye kansa wataponywa, wenye ukimwi wataponywa. Hizo ndizo kazi zake. Nendeni Galilaya, nendeni makanisani, huko mtamuona, huko mtamuona, huko mtamuona, huko mtamuona. Nami naamuru mchana wa leo kwa jina la Yesu, utakapotoka mahali hapa kwenye ibada ya leo, kazi kwako, watapona watu, watafunguliwa, watawekwa huru, mapepo yatawacha, kansa itawacha, ukimwi utawacha, wizi utawacha, uchawi utawacha, na neema ya Mungu itatawala. Somebody sing in the name of Jesus.
I receive it. Come on.
Hallelujah.
Amen.
Mwenzako amefufuka, yu hai leo, wala hafi tena, hakuna cha kumzuru.
Amefufuka. Yu hai leo. Wala hafi tena. Hakuna cha kumdhuru.
Mwambie habari za Yesu Kristo, tangu amezaliwa hatujawahi sikia amepata kichocho, kapata polio, amepata malaria.
Habari za Yesu Kristo tangu amezaliwa hatujawahi sikia amepata kichocho, alipata polio, amepata malaria.
Hatuna habari za Yesu kulazwa.
Hakuna habari za Yesu Kristo.
Nataka nikwambie, unapokuwa na Yesu kuna nguvu inaongezeka, kuna uwezo unakuwa juu yako, unakuwa si mwanadamu wa kawaida. Ni kweli kabisa, unakula kama wao, ni kweli kabisa, unaishi kama wao, ni kweli kabisa, unavaa kama wao, lakini tangu siku ile wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna korona itakayekugusa wewe na familia yako, hakuna ugonjwa utakao kugusa wewe na familia yako. Uwe salama in the name of Jesus.
Come on.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nini tunakosa tuna kiherehere na kujiamini?
Fix.
Alimhakikishia yule jamaa, akaambia hakika sio kesho, hakika leo
Yeah. He.
mwenye kansa anaponywa.
Ha.
Hakika leo
We.
unakwenda kuinuliwa.
Receive.
Hakika leo mbingu inakutambulisha.
Receive.
Hakika leo Mungu anakwenda kukupa historia nyingine. Hakika leo peji mpya inafunguliwa ya biashara, ya ndoa, afya, kanuni zako zote zinapinduliwa na damu na neema ya Mungu inatawala. Somebody. Hallelujah. Hallelujah. Hivi tunaelewana?
Yes, Daddy.
Tunaelewana Watanzania?
Oh, yes.
Nina uhakika na Yesu Kristo.
Yes.
Nina uhakika na Yesu Kristo.
Yes.
No matter what kimetokea, lakini bado Kristo ni mwaminifu.
Amen.
Listen, hata sasa ni Bwana ametenda. Hata sasa ni Bwana ametenda. Bila Bwana hakuna chochote kinachofanyika. Listen, hata sasa ni Bwana ametenda. Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo.
Receive.